Tunaona masinga zinapita yulu yetu, lakini hatuna kura. Administrateur, ututetee mu groupement yetu ya Kibumba, utusaidie sana. Hatuna mai Kibumba, kutangia tunazaliwa hatuna mai. Tulisikia sema iko munjia, lakini macho ingari nje, tungali tunachunga sauti zenu. Tuko pale na nyie mko pale juu yetu. Tunakuomba Mheshimiwa Administrateur utufikishie ile habari kidogo au magumu yenye tuko nayo, tunajua kama utatufikishia. Asanti Mungu.
Na mimi nashukuru chama chetu hasa hasa province yetu ya Nord Kivu ambayo ilitutumia wageni leo, na kwa hiyo tunaweza wapokea tukianzia kwa team leader, anaweza simama anawasalimia. Ule ndio kiongozi wa province yetu, kwa sababu imetutumia wageni ili bakuye tuongee, basikie malalamiko ya population na tuzungumze na tusaidiane ginzi tunaweza tatua shida zimoya zimoya ambazo muko nazo. Haiko vile. Kibumba oye! Kibumba viva! Wakati tunakuya hapa, wakati province inatuma batu ku territoire, inatuma batu ku niveau ya groupement, inakwaka ni kusema baangalie kama wakaaji wanaishi aje, si vile? Wakati banakuya wanaangalia maisha ambayo wanaishi, wanaangalia magumu ambayo wako nayo, na wanaangalia jinsi gani mnasaidiana na wakubwa viongozi ambao wanawakaribia ili zile shida zipate kutatuliwa, si vile? Tulikumvikana. Sasa sawa jinsi chef de groupement anamaliza kusema, tunafurahi jinsi muko hapa na tunawafurahia kwa sababu mnafanana mzuri kabisa, munatakata ijapokuwa kuko shida ya mai, lakini munanawa na munafula na inaonekana munafanana mzuri. Kwa ile na nyie mjipigie vigelegele. Shukuru ile kabisa, ni kitu mwa mzuri kwa sababu afya inakuyaka saa moya, kwa sababu kuko batu wanafanana mzuri, si vile? Hari indwara ziterwa n'umwanda. Wakati munafula, wakati munavala mzuri, wakati munanawa, kuko magumu ambayo haizi kawapate juu ya nini? Juu mko na usafi, si vile? Tunafanya hivi, tunaikala hapa, tunaongea hivi, si wote tuko hapa tunakusanyikia kwa hii kiwanja kwa sababu kuko security. Haiko vile? Umutekano turaufite, umutekano turaufite, amahoro arahari. Tushangilie AFC M23 na viongozi wa chama bora, hasa hasa General Sultani Makenga, Corneille Nangaa, Bertrand Bisimwa na wengine, na province yetu ambayo inaongozewa na Erasto Musanga. Tuwapigie vigelegele kwa sababu kazi ambayo wanafanya tunaona na inatufikia, tunapata resulta. Haiko vile? Tulikuryama tukasinzira, tunalala tunasinzia, sababu nakucha tunakuwa sirike utaingia. Bukaingia tunakuwa siri utakucha. Batoto biko nenda ku masomo na ingine vitu inaendelea. Kilimo imyaka irahari mu mirima. Imbogo ni ikibazo turaza kukigarukaho, sibyo? Ariko kubera umutekano twarahinze, sibyo? Ntitwahinze se? Aho imbogo zitageze tuko na birayi. Antuka groupement ya Kibumba asasa na groupement ya Buhumba Saa hii kuko mimea mshamba, kuko tuko na birai, tuko na maragi, tuko na mihindi, na tunashukuru kwa sababu ile sécurité ndio inaacha tunalima. Haiko vile? Alors sécurité il faut kuichunga mzuri kwa ku sécurité, kwa sababu sécurité ubia amani na usalama haiko kitu yenye inaona tu basoda ba local defense na ba polisi, haiko vile. Ile sécurité tushakuwa nayo na tunapasha ichunga mzuri, ili kesho na kesho yake tuko nasema mbogo zinabeba zinakula mimea yetu kwa sababu tulipata wakati ya kulima. Eske unaweza shinda adui? Unashindwa mbogo, mbogo nazo tutazitia kwa nafasi yazo, si vile? Kwa ile mashida ambayo alisema chef de groupement asa mbogo, zile mabifle zenye zinaharibisha mimea yetu, tushaanza kuongea na ICCN, na ICCN tuko na tafuta ginzi ya kukuya tuna visite ile mafasi ambazo zile nani bifle ziliharibisha, si vile bagomba kuza bakagera mu bwone, tunasikilizana. Alafu na wakubwa viongozi wetu asasa gouverneur tulimupasha ile habari nayo anayua, na hawa ambao walitoka ku province nao watatufikishia ile malalamiko, lakini muraporo ambazo tulifanya tumemtumia rapport jinsi zile mbogo ziko zinaharibisha mimea, na kwa hiyo kufatana na ile sisi kama territoire province na ICCN tutatafuta ginzi ya kufika ile fasi, alafu na tutafute ginzi ikibazo kineza isha mu long terme, kine ikibazo buryo cyakemuka mu gihe kirekire, ariko vile sibyo? Kuhusu mai, kuko muradi ya mai itatoka ngambo ya chini, tungali na fatilia na utetezi inaendelea, na kuko ingine inaweza toka ngambo ya Rwanda, kwa sababu nako ngambo ya nani ya simuna ngambo ya Chanzarwe kuko mai, Kabwanga ngambo ingine kuko mai, si vile hamuyue? Hakuna watu banafika Kabwanga wanaona ginzi biko na shota ngambo ingine. Nayo tutatafuta ginzi ya kuongea na wakule ili mai ishuke na mai itapatikana. Hii mwaka ilikuwa mwaka ya kushughulika na usalama na amani, na inaonekana kama amani ishapatikana. Mwezi ya kwanza mwaka kesho ni mwaka ya miradi ya maendeleo. Tunasikilizana, ikuwe mai, ikuwe courant, ikuwe na ile probleme ya mbogo, mwaka kesho hii itaisha na hii mwaka. Mwaka kesho tunaanza mwaka mpya na mambo mapya, si vile? Asanti sana. Kitu ingine ambayo mimi naweza sema saa hii ni kuendelea kukuri ambao wamechukia ubia wamekataa ubaguzi. Tunasikilizana. Ubaguzi kuko kitu yenyewe inaweza tusaidia, kwa kitu yenyewe tusaidia. Tuendelee kuungana mkono kwa mkono, tuingie katika miradi ya maendeleo na tusaidiane na wakubwa viongozi, ili ile usalama iendelee, alafu na maendeleo ifike kwetu, itujeleo twese, si vile? Hii usalama na amani tunaipata kwa sababu tuko na vijana wetu shujaa, jeshi letu linafanya kazi ya nguvu, na mnasikia huku kupori kungali wale wajambazi, lakini wale wajambazi hawatatuweza, hawatatufaa kitu. Jeshi letu muishangilie, linafanya kazi ya nguvu ya muhimu. Tunasikilizana, na ile kazi inaomba na sie sawa population ubie kama raia tuungane nao, tupane habari fasi ambayo inahitajika, tupane habari kwa wakati na si tupate amani ya kudumu. Tunasikilizana. Kwa hiyo sasa ile jeshi yetu inafanya kazi, la polisi wanafanya kazi, Na banafanya kazi ili maendeleo iwezekane. Juzi ube juzi yake ilikuwa haiwezekane kwa sababu hatukukuwa na usalama, lakini hivi tuko na usalama na ni batoto wetu ni dia banashurulika kwa sababu bibababaje bibarazi nshinga. Tuko pamoja. Wamama muko, wamama muko, wababa muko, wababa muko, vijana muko. Asante sana. Tunasema ile amani na jeshi itafanya kazi yake. Sasa ndugu zangu, hii amani mnapenda idumu, imalize siku mingi. Mnapenda tupate amani ya kudumu? Mnapenda tupate amani ya kudumu? Tuendelee, tufike mbele na tusonge mbele. Tusonge mbele mpaka wapi? Mpaka wapi? Mpaka wapi? Na kusema tufike Kinshasa, bale basoda bebiko hapa wote tubatoshe, tubabebe mbele. Hapa kubakie vide. Hapa kubakie vide. Aha, bamoya batabakia hapa, wengine wanasonga. Aha, kusema ile sasa iwezekane. Ifo si bote tutie mchango wetu, tulete vijana wa kusaidia na wengine, tuongee na watoto wetu basiingie mubile vya basiende kuvuta bangi, tuongee na watoto wetu basiende mwile tabia mbaya ya kunyanyasa ya wazalendo. Na kwa ile kwa saa hii kusudi kila mtu afanye ambavyo iwezekanavyo, na kila mtu atie mchango wake. Nitaomba mama.
Juu maandiko matakatifu natuambia baada ya kuamini Kristu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ni paa ya kwanza unapita kuingia mfalme wa mbingu. Lakini kama haukuamini Yesu hautaenda mbinguni. Ni message yangu ya kwanza. Message yangu ya pili, nashukuru viongozi wetu wa nchi ya Kongo, viongozi wetu wa province ya Nord Kivu, viongozi wetu wa jeshi, General wetu Sultan Makenga, na mheshimu sana na mimi nampenda sana. Kunipatia hii opportunité ya kuongea Kibumba ni neema. Si ni vile? Si bashaba fundisha kanisa siku moja juu ya neema. Sasa ukipata neema jua kuitumikisha. Message yangu ya kwanza ni kuongea juu ya ufalme wa mbingu. Bien que tuko mdunia, mekuko siku tutafanyaka nini? Tutaendaka. Juu tuende mbinguni inabidi nini? Kujua kutumikia mbingu. Kama haukutumikia mbingu hapa kudunia, dada yangu, mama yangu, hauna mbingu. Tafuta mbingu mudunia kwanza. Kisha kuipata hapa mbinguni utaipata. Juu Yesu yeye peke aliongea na wamitume ya kwanza, mtapata mia hapa chini na mbinguni ni uzima wa milele. Tuko tayari? Buhimba ku Grand Seminaire njo adresse yangu. Kilio ya mtu wa Kibumba na kilio yangu mie tulilia sawa sawa. Si ni vile? Kenye kilitulilisha kia kwanza ilikuwa ni tribalisme. Huyu ni Mututsi, huyu ni Muhutu, huyu ni Muhunde, huyu ni Munyanga. Bile AFC M23 haibitaki na haibijue. We mwenye ungali na yua huyu ni Murega, huyu ni mtu akomoka mu Rwanda, akomoka mu Rutshuru, akomoka mu Lubero, birakureba. Twebwe icyo ikimwe tuzi tutaenda mbinguni. Ikimwe tuzi tushaka mahoro gusa. Tuko na besoin ya amani. Ile amani hatutaipata kwa Muyomba, ile amani hatutaipata kwa tate, ile amani hatutaipata kwa Yomba. Ile amani iko kwetu sie peke. Donc si une fois mie na wewe tuna construire amani tutaipata. Lakini tukikatala amani hatutapata amani. Ba Français balituletea slogan moya, qui veut la paix prépare la guerre. Mais Bible inatuambia qui veut la paix prépare la paix. Tufate maneno ya France au tufate maneno ya maandiko matakatifu? Merci. Hapa kuko ba musulman. Korani iko na surati moja yenye nasema juu ya amani. Si ni vile?
Ile amani wanasema tutaipata mbali, banasema kwetu sisi binafsi. Donc tujikaze kutafuta amani. Bamama, niko na ka message ka kidogo sana juu ya bamama. Tunasikia papa anasema juu ya mai, anasema juu ya mimea kukuliwa. Nilipata malalamiko wakati niko napita mbakaaji, banasema kama bamama banateseka hapa. Mkubwa wa Bahati Musanga Erasto, s'il vous plaît papa. Bakaaji ya Nyiragongo banalia sana. Haiko bakibumba tu, lakini ni ba Nyiragongo. Nyiragongo haina mai fasi za mingi. 70% ya maentité haina mai mpaka saa hii. Ile mai hatutaitoshaka mbali. Ile mai tutaipata kwetu sie peke. AFC M23 ilikia jenga amani ya Kongo. Nikikumbuka mwezi wa tatu Kinshasa kulikuwa conference ya bapasteur iliongozewaka na Pasteur Marcelo. Balikuwa naomba juu ya inchi, mwananchi na mali ya inchi. Ile inchi bazungu walituoneshaka kama kubakia na amani habitusaidie, lakini tugombane sie kusie, tupende mali ya inchi, tuache wananchi. Lakini AFC M23 iko na message ya kupenda wananchi kwanza, kisha mali ya nchi, kisha na kila kitu kenye kinahitajika mwinchi. Tusaidie mkubwa gouverneur, tuko na besoin ya mai Kibumba. Tuko na besoin bazazi yetu waende mshamba walime. Tuko na besoin bazazi yetu waoeshe bajisikie bien. Tuko na besoin babiana yetu waoe basikie bien. Tuko na besoin babiana yetu wataintégrer ku armée ya kutumikia AFC M23, kutumikia Kibumba yabo baikute en sécurité. Habatatumika bila kukua msécurité kwanza. Sécurité tuko nayo, lakini mpaka pale yatosha juna nyama banaziogopa sasa. Masasi na nyamaza, lakini nyama zingali. Kumbe mkubwa ukitusaidia.
Tumekuja, tumetumiwa na liwali wa jimbo kusudi tuongee na nyinyi, tujue shida zenu, tujue sisi ni bureau ya mobilisation, sensibilisation et recrutement mu province ya Nord Kivu. Tumekuja kuzungumza na nyinyi. Mnajua tutakuwa warefu sana, mko nasikia kwamba tuko naongea na Tshilombo kule Doha, na gizi tumeongea naye, kuna kipengele au article nyiko nasema M23 na FARDC batajiunga pamoja wapige wazalendo. Hiyo ni maongezi ambayo tulishasinye naye. Ni kusema kama kuko wazalendo ambao wako kule kukotea Tshilombo, siku zijazo tutawapiga pamoja na Tshilombo. Njo maongezi yenyewe tulisinye naye. M23 tupige Nyatura, tupige FDLR, tupige ADF. Ile ndio maongezi ambayo tuko nafanya. Hiyo ni ujumbe ya kwanza. Ujumbe ya pili ni kusema kwamba tunapaswa leta usalama mumingini yetu na maeneo zetu, na kuleta amani na usalama maeneo zetu, lazima kuna vijana ambao walijitolea, si ndio? Ile usalama ambayo Nyiragongo iko nayo, kuna vijana ambao walijitolea na tayari mumewaona wako hapa. Tumesema kila siku mnasema vijana tunawapatia, lakini hatuwaone. Njo General Sultani Makenga alisema anabaletea echantillon ya watoto yenu, muwaone, muujue kwamba wako natumikia nchi. Mnawatambua wenyewe, wanawajua, batie mikono yulu yao kusudi ule adui asirudie tena. Na njoo kwa maana tunasema kama kuna vijana wengine ambao wanapenda tusimame pamoja nao, ikiwa Kiloko Defense, ikiwa kwenye jeshi, hii ni wakati. Na kama kwa kijana unapenda ujitolee, pita mbele umsalimie na huko naingia mugari. Kama kuna vijana masujaa ambao wanapenda nao wakwesa wao, hii ndio wakati.
Kongo itaje
Oh, nilikuwa nimewamisi sana, alafu najua nyinyi ni familia yote mzima. Je, nilitafuta sema ni hivi. Asante. Watu walikuwa najua ke kwetu tunaenda kufa, lakini hapana, ni mafunzo kidogo tu, baadaye tunarudi hapa Kibumba na Buhumba kuko wengi sana, lakini wakati tuna pass wengine wanawatuma sehemu nyingine nyingine. Wakati nilikuwa Chanzu, Malipo Murinyu ndalinikuta, mtoto wa hapa wa Rubura alinikuta na James wa Papa Londre nalinikuta, nikawapokea sana. Bako kule hakuna shida, niliwapokea, niliwacha mena wanataa pasi, msiku chache mtawaona. Asante. Nitafuta ongeza hivi, kazi iko bien. Hamuone ni jinsi nilivyo. Ha? Hamuone jinsi nilivyo na mwenzangu hapa Baraka. Ha? Sasa kama kuna vijana ambao wanataka tuendeleshe kazi, waje, mambo iko salama, ni vizuri zaidi. Asante.
na tunaambia.